Mahusiano ni moja kati ya vitu ambavyo kwa mwanadamu yoyote yule ambaye amezaliwa na baba na mama basi huweza kufikiria ama kutamani kuweza kuishi ndani yake. Na kupitia mitandao ya kijamii tumekuwa tukijifunza mambo tofauti tofauti, lakini pia hata maisha ya watu wengine pia tumekuwa tukiona mambo tofauti tofauti kuhusiana na maisha ya mahusiano. Sasa leo kupitia mitandao ya kijamii tofauti, lakini pia wale wadaku wanyakuaji, tumeweza kuipata video clip ambayo inamuonyesha msanii ZBLACK BRAAH akiwa kwenye familia moja hivi, ambapo hatujaelewa vizuri, imetuacha kama na kiulizo. Huenda ikawa ZBLACK BRAAH ametua ukweni ama wakwe wameenda kwa ZBLACK BRAAH. ZBLACK BRAAH bwana ni msanii ambaye anafanya vizuri kupitia muziki ambao anaufanya huko nchini Europe, japokuwa amekuwa akitumia Kiswahili kuweza kuwasilisha ujumbe wake kupitia nyimbo ambazo yeye amekuwa akizifanya. Sasa watu wengi ambao wameweza kutazama video clip hizo na kuziona wamekuwa na maswali tofauti tofauti. Hata sisi Msasa tuna maswali hayo hayo kwa ZBLACK BRAAH. Tumejitahidi sana kutafuta mawasiliano na management yake kwa uzima ili tuweze kupata fununu na kupata ujumbe ama siri ambayo ipo katika hiyo video na nini ambacho kimetokea kwa ZBLACK BRAAH. Jamaa ameenda kutoa posa, ameenda kujitambulisha, ama kuna nini ambacho kipo nyuma kabisa ya video hiyo hapo. Ukitazama vizuri kabisa unaona ni kama heshima fulani, na hiyo heshima ambayo inaonekana humo ndani, bwana, kwa wale wanazengo wanaelewa vizuri, hiyo heshima sio ya bure tu, hiyo sio maigizo bwana, hiyo ni kama vile tu ukubongo ambavyo watu huwa wana present tabia zao ukweni. Sasa hatuelewi ya kwamba bwana ZBLACK BRAAH ndo kashakamatika mpaka amekubali kuingia ukweni, ama hii imekaaje? Na kiufundi kabisa hii imekaa vipi? Cha msingi na cha muhimu kwako wewe ambaye unatazama Msasa Online, ubaki kuwa nasi, na kama huja subscribe basi ni vyema ukasubscribe ili tu tutakapoleta update na jibu kamili kuhusiana na mchongo mzima huu hapa kutoka kwake ZBLACK BRAAH, tuweze kukujuza ni nini hasa ambacho kipo nyuma ya pazia ya video clip hiyo hapa. Lakini kama bado hujamnyaka vizuri ZBLACK BRAAH, ni kukujuza tu ya kwamba huyu jamaa bwana ameshafanya hit song kali tu, nyimbo ambazo zimefanya vizuri kupitia chat tofauti tofauti za muziki hata huko Europe, ambapo ni pamoja na Mtoto wa Kiafrika. Na tukumbuke kwamba hata video na wimbo huo wa Mtoto wa Kiafrika, mwanadada Shishi Baby na maanisha Shilole ameshafanya yake na yupo ndani akiwa featured na bwana ZBLACK BRAAH. Lakini pia hata miezi mitatu iliyopita bwana ZBLACK BRAAH ameweza kuachia wimbo ambao unatambulika kwa jina la Joto, na ambao nao wamefanya vizuri sana kupitia mitandao mingi sana ya kijamii, ikiwemo YouTube pia, ambako nako umeweza kutazama mara nyingi vilivyo. Lakini pia hata kwenye chat tofauti tofauti na maclub watu wamebang nao kinoma noma. ZBLACK BRAAH huyo hapo, hatujui nini kimemkuta jamaa, amedakwa na wakwe ama vipi, au ndo mtoto kashamwekea juu juu kama Waswahili wanavyosema. Okay, tutazidi kusubiri na kujua ni nini hasa ambacho kimejiri na kinaendelea nyuma ya pazia kwenye maisha ya ZBLACK BRAAH. Kaa vizuri, kaa nasi, kaa karibu nasi, kwa sababu pia sisi hatutaki kukaa mbali nawe. Jina langu ni Nasri Tanzania kama wengi wanavyoniita, na hii hapa ni Msasa Media, Msasa Online. Kama hauja subscribe ni vyema kwa subscribe hapo na kutana on notification button ili tu pindi ambapo tutaleta taarifa nyingine upate kujuzwa ya kwamba Msasa tushakuwekea kitu, hivyo ni vyema ukaja kukila na ukaelewa ni nini hasa ambacho kinajiri kwenye ulimwengu huu hapa wa leo. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online. Lakini tunayo tovuti ambayo unaweza kutupata kupitia www.msasaonline.co. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.